Guys, Georgiana has insisted tumevaa.
Hey, what's up guys? Hope you all are doing amazing. Welcome back to our channel. In case you are new here, karibu sana. If you are a returning subscriber, I love you. I appreciate you. Oh my god, I'm in good moods. A girl is okay. My man says something.
Endelea tu na nini?
Babe really likes doing this a lot, and then you start making funny whatever sounds. Uko karibu kuanza kumwona hapa.
Hujui hiyo feeling like hey, nasikianga fiti hivyo. Nasikia. Hujui hiyo feeling?
I don't like it.
Acha ni concentrate. Yes. Whatever she says, she's always right. Umesema nini?
Yes, always.
Yes, yeah, she's always right. Yeah, so I support her.
So, a girl has been away. Let me start by saying that. Nilikuwa, acha niwaambie, I had gone to see my parents in Ocha. But yeah, abrupt.
Abrupt. Ongezea abrupt. It was very abrupt.
It was very abrupt. That's why we left you guys like, kwanza hata tulikuwa tunasema, I was telling babe, because it's just gonna be a few days. There's no need for us to do a video and explain.
Hey.
Hey, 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 hey. Acha niende through.
We.
Yaani mnaenda hadi kwa video za kitambo. Mnaanza kucomment. Kama mnajua mko mnaleta consistency, mbona mlikuwa mna nini? Hii channel sijui ifungwe. Oh my god.
You guys promised us video back to back.
We gave you subscribers and you're here sijui.
Eh.
Let me ask you something. Nancy, let me ask you. Do people give other content creators such pressure? Ama hii pressure ni sisi tu ndo mnatupeanga? Because guys, truth be told, we are one of the yani kwa creators, kwa content creators wote, I think hapo kwa wenye wanawapea daily content, we are number one. Because not all of them do that, but we do that because you people have really been supporting. And again, we don't want to justify it was abrupt. That's why we didn't like do a video explaining everything.
Eh.
But now, while I was away,
Hashtag guys, hashtag ya leo yenye tunaanza nayo ni hashtag G while you are away.
yeah, please tell me guys what tulikuwa tunaniambia. Let me start by saying, ati guy aki umefanya msanii anaboeka while you are away kidogo kidogo, umefanya msanii amekuwa comedian. Yaani siku hizi unaonyesha characters zenye people think mimi ndo nimetoa that character in you ama sijui, because it's just that it hasn't been online.
But imekuwa tu hivyo. Imekuwa tu hivyo. At times when you are bored, you inaitwaje? Una explore creativity yako kidogo. That's why I was chosen to be the creative director hapa. Una explore creativity yako kidogo kidogo, so it's not like nini nini. So how was ushago? Tuanzie tu hapo.
Shago was amazing. Maya was there, guys. Yeye alikuwa ametravel earlier than me. And let me tell you, nilifika huko hana kazi yangu. She's busy playing. Mi ananiambianga tu morning morning na anaenda kucheza. My parents are doing amazing. Vibes. I got time to vibe with my sister. Oh my god, it felt so nice.
Yeah, uliniambia.
Nilikuja nikamwambia baby people, it felt so nice. Like having to have a chat and you're like, oh, so you've gone through this. I've also gone through. We haven't been so close. Juu katikati yetu kuna Charlie. Mtu ataget you wrong. Katikati yetu we have a brother. That's why like we are not so close. But hapo at least ushago we got time to bond, and let me tell you guys, it was all worth it. So if you have your siblings around, please use that time to get to know them better.
Know each other.
Because my sister was telling me, you can be siblings and you people are not friends.
You're not friends. True.
Mtu anakwambia, ni aje G, I'm going through a lot, niokole, but you're hesitant and this person is actually your sister or your brother. But msee wengine beshte yako, like you're not related, akikwambia tu I am in need, you will go out of your way.
True. Haraka.
You will go out of your way. So if your siblings work on being friends first, if your lovers work on being friends first, if your mother and daughter work on being friends first, because friendship is the foundation of literally everything. So,
We were friends first. Yeah.
definitely, that's why hii inaenda mbali.
Ina work. True, but for real, for real, for real. Like I can easily identify when G is happy.
Ni kweli.
I can easily identify.
Kwanza Wanda can do that.
I can easily identify if nimesema kitu iko off.
Oh, yeah.
Kuna episode kadhaa, if you guys can read between the lines, nasema kitu uko like Ama to cut because najua tu hiyo line kidogo haija.
I'm very keen. Yeah. Doesn't sit right. In as much as naweza anza kusema, "Hey, hapana, iko tu sawa," and it's like, no, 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 that is not.
After episode namwambia, najua this and this and this haikuwa fiti na wewe, and then ndio ana open up sasa.
Yeah, was it right?
So I think ni ukweli friendship like inafaa kukuwa the basis of every other relationship, like every other relationship lazima tu mkuwe mabeste kwanza ndio iweze kuwork out.
Every other relationship, yeah. So I was there taking care of my parents and nini, but sasa phone calls left, right, and center. "Babe, come back. I miss you. I can't do without you. Oh my God, I'm not eating." And then I'm telling you, bye. I'm telling you, "Babe, can you just eat? You know, I need the energy when I come back." But it's like, "No, I can't eat. Sijui I can't do this. Niko na depression."
Ngoja ngoja, nani huyo alikuwa anasema can't eat?
Nikamwambia, guy. Nikamwambia, "What? Don't, babe, don't feel nini. These are our people and it's fine for you to be nini around them."
Hey!
So, guys, let me tell you, nilikuwa nikae home hadi uko first because my sisters were already second, okay? That was the plan. But sasa, my man, yani awezi, nikaambia tu mamangu, bye.
Okay, part of whatever that you've just said is true, but 50% lies.
Guys, do I lie? Mimi, do I lie?
Mimi ile kukula kuliko I can even remember the second day ukiniuliza unakula, nikakwambia nakula nduma.
Eh, na nikakwambia kula tu. Aliniambia nakula ndio maana nikamwambia at least now you are eating. Akasema ati no, but hata nitesti vizuri. Nikamwambia just eat. I need that energy when I come back. And yeah, the energy
Girls can lie. Girls can lie.
is here.
So explain to your people why, of all days after Christmas, did you make me wear matching pajamas za Christmas?
Oh, guy.
Hebu simama. Guys, Georgiana, sijui tutapanda huku.
Keep this love photograph. Eh, eh.
Guys, Georgiana has insisted tumevaa matching pajamas.
Look at that.
So why, mbona umeinsist kwanza after Christmas? Christmas ishapita.
Juu as we are trending na hizo trends ati sijui Christmas. As we still in Christmas mode. We are, babe. Christmas ni hadi nini?
It's like kusema ni kuwish birthday, hata ndo nilikuwa nataka kuambia ni kuwish birthday leo.
Sita birthday yangu tulisele. Eh! Ai, iko tu sawa. Guys, acha niwaambie wigi yangu najikuna, nimeshinda kwa moshi kwani. I just need to like get new hair. But yeah. We keep this love in a photograph. Hey, we keep this love.
Okay, tunaweza endelea na episode. Juu sasa wewe ndio ushatoka dunia moja umeenda dunia ingine.
Sawa.
Guys, this is the episode that you've all been asking for.
Woo!
Finally it's here. Ni gani?
Episode ya okay, I've been seeing this comment on literally every post that I post on TikTok, anywhere.
Hata mimi.
How did you people start dating? Or rather, when did you people start dating?
Who initiated hizo maswali zote?
Who initiated? Mko na maswali and then kuna tunafanya tu guesswork.
Yeah.
Yeah, ni huyu, huyu, huyu.
So I think because we are not really perfect, and then I know that we won't be able to like tackle every single thing that you guys have been asking.
So, But we're gonna give a,
So what I would suggest is that we just go with the flow and try and like tackle everything. But whatever that we are going to leave out, you guys are going to ask us as questions hapo kwa comment section, so that
and it's gonna be an episode, you know?
we'll pick some other episode that will just go through the questions hizo zenye mnauliza hapo, zenye labda tutakuwa tumeanza ama yenye itakuwa mnaona ai hapa haijaingiana, and then we'll make an episode ya kujibu hizo maswali zote.
Yeah, mjajibu vizuri.
So if there's something that tutakuwa tumeleave out ama kitu yenye burning issue yenye unaona tujatackle kwa hii episode ama a question, kindly uliza hapo chini.
A question.
And because I feel like it's going to be like a long story, I feel like itakuwa na part 1 na part 2, si ndio?
Not part two, definitely. It's gonna be long.
Yeah, it's kinda long.
Because we're really gonna try and like give details of,
Ndio maana itakuwa long because kuna details, kuna tuchumvi, kuna juices huko ndani.
yeah, kuna just I just hope we won't forget. That's why tumesema enye tutasahau
How you guys just ask hapo chini kwa comment section kwa the two episodes, alafu tuta follow up na hizo maswali zenu.
and an episode, yeah, and then an episode is going to be done on that. Yeah.
Yeah. So
Take over, my man.
How we started dating.
Nasikia nervous.
So guys, I want to give you guys a story. Can I first summarize and then ndio nianze story from the beginning?
No, you can't summarize because you'll have given them everything.
Okay. So here's the thing, okay? We promised you guys something. And the promise was solely on Georgiana.
Yeah.
She had taken the whole inaitwaje? Alijitwika. Hey, mnasikia Kiswahili zangu kweli?
Waluhya mnakuanga na Kiswahili.
Alijitwika jukumu la kuhakikisha ya kwamba tukifikisha takriban 20,000,
Elfu.
20,000, Si ndio nimesema?
Elfu. 20,000.
20,000 ni 20,000. Hufai kuongeza elfu ingine.
Usiseme 20,000, sema 20,000.
No, ni 20,000.
Ah!
Hebu jibuni hapo kwa comment section.
Ni 20,000 ama 20,000?
Ni 20,000, 20,000 nyingi. Wewe ulifundisha Kiswahili na nani?
Kwa Wajaluo.
Ni 20,000. Na una insist, huyu ako wrong na ana insist. Takriban 20,000
Subscribers.
Subscribers, sijui nini na Kiswahili. But we promise you guys when we get to 20,000 subscribers, G was supposed to like treat me for a vacation, and it happened.
I was supposed to take Wanda for a treat. Yeah.
And we really thank God for that. But that was the beginning of everything. And we are going to take you guys step by step until you get to know the whole story, because I think hiyo kitu imekuwa kwa akili zenyu sana, alright?
Back. Yes.
So, can't really remember the date, but Jim nakumbuka tu tuka hit 20,000 subscribers, ikakuwa back and forth, hey, mbona unipeleki nini? I think the girl was trying to like get her pocket in order and ajue 1 2 3, and then alikuwa anatuzungusha hivi, hey, sijui nini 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 nini.
Yeah. Definitely. Mlikuwa mnanipea pressure ati tumefika subscribers leo mnataka nimpeleke vacation kesho.
So finally akakuja akaniambia, you know what? Nakumbuka ilikuwa after interview ya Obinna. Akaniambia, you know what? Twende wapi? Twende vacation kesho. Sasa kesho yake. Una imagine tumetoka kwa Obinna leo, kesho yake tuende vacation, unaelewa?
Oh yeah, tukaenda vacation.
And alipata place poa, I can't really complain. Kupata place poa, tukaenda, she showed me around. Ni place nishaienda, but sasa yeye alienda more times than mimi, so akanionyesha places sikuwa nimeona nini nini.
Yeah.
We got
But wewe hata kama ushaienda you didn't like get inside the room.
mimi ni wacha niwaambie for nini, for context, mimi nilikuwa nimeenda kufanya video shoot.
So yeah. Video shoot, yeah.
So mimi nili like hapo tu nje nini nini, tukamaliza tukakula tukaenda home.
Hapo nje,
But Georgiana got to like spend the night there, and not just one night, from what aliniambia ni different nights.
The night, yeah. Yeah, yeah. Kadhaa, yeah.
So yeye alikuwa anajua places nini kumanuva huko ndani. Take over kidogo.
So we got there. Sani actually loved the surprise. It was good vibes.
Sana. The room. Unajua, I didn't get to see the room the last time.
The room was, yeah. The room was amazing. Hadi tulikuwa tusha settle in, and I had already gotten a room yangu kando and Msanii the same. Now, ilifika, ilikuwa saa ngapi? I think 9. I can't remember, but a bit late.
9:30 huko.
9:30 huko, si ndio? There was an issue at the place whereby stima was the issue, si ndio? So we were like, I told the owner of the place, we really love the place, but sasa we can't spend the night here with no electricity, guys. Tumeenda vacation and we are content creators. Definitely we want to shoot content. Definitely we want to go live. Unaona? So I told her, unfortunately, we have to go and probably come back some other day in your stima iko. Of which that is what happened. We had to pack our things the same, same night, you know. Tukashuka hapo chini. If you watch the video clearly, there's a part we showed you that at the time we were actually checking out. Si ndio?
Can I interrupt you kidogo? But no bad blood kwa Viva, because the owner sorted out the issue. So hata kama unataka kwenda kuvisit leo and stima ipote, alisema backup generator iko sawa nini nini.
Ai.
So Viva is a very good place.
Kwanza mtu niliona watu comment wakisema, hey, kwani hoteli ni moja? It's because of how that woman is. She's such a darling.
Ooh!
You will want to go back there over and over again.
Woo! True.
So actually later time nilikuwa namwambia we are checking out. I didn't expect her to like ati kuniambia ati will compensate or anything, because I was like, ah, we've spent almost the entire day huko. But she actually did that. Akasema, "Ah, don't worry, Georgiana, anytime from next week stima ikirudi hata mnaweza rudi, nini nini, all that." So mind you guys, tunatoka Viva and I don't have a place in mind where else I can take msanii.
Na pressure mtandao wanaona.
Na pressure sasa watu wanajua
Unajua tushaambia watu tumefika. Actually we did one episode huko. Ya hiyo mchana yenye tulifika huko. We did one episode huko. So watu wanajua tuko vacation, wana expect the next morning another video and another one because I
Wana expect vacation. Nilikuwa na stress. Oh my God, I was so stressed up. So we're checking out, you're around 9:10. So as we are driving going home, me and baby like, sasa, let me just say me and Wanda, because that time I took what was me and Wanda were like, "Hey, what do we do? Do you have a place in mind?" Wanda is like, he doesn't. I'm also trying to figure out if there's a place in mind. Hakuna. So we decided, ah, let's go to his place because his place is near than kwangu. Kwangu ni mbali kidogo. Let's go to his place and continue checking out kwa whatever, kwa Wi-Fi or whatever hivyo.
One of the most stressful nights of my life because guys, mnaonanga hizo kuna kitu nilikuwa nafanya nikiwa mtoi na pia nikiwa mkubwa naona inanifuata. I don't know if wewe ulikuwa na nini hiyo. Mlikuwa mnacheza, ulikuwa unacheza na hizo sijui msumari sijui nini nini. Because mimi nilikuwa nacheza na msumari sana, like hivyo kuzigongelea gongelea nini nini.
Tukifanya nini? Ah, ah, ah.
So this maybe okay, ni for context maybe utaelewa na some other thing.
Okay.
So this used to happen sana kwangu. Msumari, okay? Like time I we need unapatana nayo kila mahali kwa barabara.
Oh, yeah.
Kila mahali kwa barabara. But time uko na mbao mbili unataka kuzishikanisha hivi, sasa unataka msumari.
You can't get it.
Haupati hata moja.
Yeah.
Same case. So whenever si like si nini staki place ya vacation ama staycation, una scroll hivi noma noma.
Unapatana nazo. Yeah.
Yo
We were making calls.
tulitafuta calls like
It was like sijui for real, guys.
mpaka sijui saa 7 usiku. Ilifika mahali bado hatukuwa tuna date. Georgiana akakuwa like, "You know what, mi naenda kulala."
Yeah.
Nikamwambia, "G, what do you mean naenda kulala? Ume give up? Utaki vacation?" No? Akaniambia, "Mimi naenda kulala."
Mimi I am aki
And that is the kind of person Georgiana is.
Eh.
Georgiana akishachoka na kitu, that's it.
Kai ni hivyo.
No matter how you try to convince her.
Wanda ako tu hapo like, "Hapana, acha tuendelee." He's still making calls. I'm like, bado.
So tukakuwa zile za ni saa tulikuwa tunamaliza saa 7 usiku.
Yeah.
Georgiana anataka kulala, anataka kuenda kwake. So nikakuwa like, Georgiana ako na watu kwake, unataka kwenda kugongea number one watchman, watchman afungulie tena, uende kugongea watu wako washalala. Sasa sijui Georgiana alikuwa nadhani kijana ako na intentions nyingine. Hebu endelea.
Agenda, agenda. I feel like vile Wanda alisema tu hivyo ati, "Oh, utaenda kuamsha kina Yvonne, kina sijui nani," ikaring tu kwa akili yangu, oh, you have an agenda. So Wanda was like, "Ah, mimi naona you just like sleep over, kesho asubuhi tuamke tukiendelea," because he was like saying tuamke kesho asubuhi mapema tuendelee kutafuta the place because people are really looking for.
Ah, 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 ah. Usidanganye hawa watu.
What do you mean?
Tulisema guys, ilikuwa hivi. This is how serious it was. Tulisema tuamke asubuhi moja kwa moja hadi Mombasa.
Oh yeah, kulikuwa na option ya Mombasa. We even called a beshte ya Wanda fulani, eh.
Tulikuwa desperate. Tulikuwa desperate.
Tunamwambia, "Hebu try kutugetia BNB huko just." Oh, Wanda is like, I'm telling Wanda I cannot go to Mombasa because I don't even have, I've not carried like bikinis. Ako like, "Hapana, tutabuy mbele, nini nini." Nikasema, "You know what, mi nimechoka na stories za kutafuta a place in Nairobi, let's go to Mombasa." That was the plan. So tukalala.
Kulala, wewe mbona una pause? Kulala, asubuhi tukaamka, the person who was supposed to book for us nini?
Ticket za SGR zimejaa, lakini tulikuwa na manoma.
Akatuambia zimejaa. Zilikuwa zimejaa? Ama yeah. Yeah.
SGR hazipatikani. SGR hazipatikani. So tuko hapo tunajiuliza maswali. Asubuhi imefika. Tunajiuliza maswali, alafu kuna hako ka awkwardness sasa.
Awkwardness because yeah, I've slept over.
Yeah. Amelala for the first time. So tuko hapo kuna hako ka awkwardness zile za like hata kuongea ilikuwa tofauti. Alafu huyu anajuanga ku nini. Sasa ndiye anafanya hata hiyo awkwardness ikuwe double.
Iko zaidi.
Kwanza anakanika it's like she's disgusted, nikaa hataki kukuangalia, anaonga akuongelesha not normal vile tunaongeanga. So nashindwa huyu ni nini? So mi pia nikaanza kukuwa like, hii pia hii stuff ya vacation si lazima sana.
It was kind of weird.
So mi pia nikaanza kukanika na nini. So kidogo kidogo Jia akakuwa like, akaniambia, you know the owner of ule hiyo place tumetoka?
Yeah.
Nikamwambia eh. Nikamwambia ashai ni organize ya place ingine, let me make a call nione kama hiyo place iko available. Nikamwambia okay, mimi unajua sasa kuna hiyo awkwardness, hata sitaki ku inquire like hey, kuna kaa jama ni wapi? Nikamwambia ni sawa. So Jia aka call.
I called her.
Nini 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 nini. Kidogo kidogo sijui akafanya nini, kidogo kidogo akaniita mahali alikuwa amekaa, hebu kama. Hebu ona, akanionyesha hizo picha, nikamwambia
Yeah, I showed me. Twende huko sasa.
kama ni hapo. Mind you guys, tulikuwa huko mahali tulikuwa tunatoka kwa hiyo staycation nyingine, hata hatuko tumeunpack.
Yeah, kila hivyo.
Nguo zilikuwa hivyo tu intact. Vile tulikuwa tumevaa jana, tulioga tu tukavaa the same same clothes. Sha!
Toka toka.
Twende tukienda. Haya. Tukaenda.
So, we're now driving to the place. Good vibes, of course.
Think tulikuwa tuna shoot episode actually.
Tulikuwa tuna shoot, no? Oh yeah, tulikuwa tuna shoot.
Tuna shoot.
It's good vibes, nini nini, but pia kuna kuko ka awkwardness.
Kuna wako ka awkwardness.
We get there, oh my God, the place is lovely, nini nini.
Awesome.
There's a pool. Msanii alikuwa anashinda akiuliza place kuna pool, nini nini. So, mind you guys, this was Msanii's treat.
Ilikuwa treat yangu. So nakumbuka alikuwa amesema ikifika 20K subscribers ananitreat, ananipeleka vacation for the good work that I've been doing.
Yeah. Oh my God. So, you have another call. So, I got Msanii the best room, one of the best rooms that are there.
The best. I think tulionyesha.
Na room yake hapa, yeah, mliona ilikuwa hadi na bath yangu pia ilikuwa nayo, but yako ilikuwa a bit extra.
It was
It was all good. So, after hapo,
like it was, uja exaggerate your part sana. Like it was a very spacious, big bed, 6 by 6. Bathroom pia ni kubwa. Like everything about that.
Kubwa.
Alafu mimi ni sucker, I'm just a sucker for space.
Na ilikuwa huko upstairs, huko juu.
Najua hiyo apparently.
Yeah.
So, what is wrong with this? Okay. Natakanga ukinicall mara moja uone nimekata. Ndaiangalia tu baadaye, achana nayo. So,
Sikasirike.
alafu naona ni new number, it's not like ati hata unajua ni nani.
So, yeah, but you've been having a lot of new numbers coming in.
New numbers manzi. Na unaona ndashika kwa like ni nani? Naongea na David. Nikisema anacheka alafu akate. Like wase ni wa weird huku nje. No, so I had the best rooms. One of the best rooms kwa hiyo place yenye tulikuwa. Ya Georgiana ilikuwa hapo tu katikati. Not really big, not really spacious. Bathroom was not that big.
Yeah.
Haikuwa na ile ka cubicle ka kuoga kale kanini.
The bathtub.
So yangu ilikuwa was just amazing. So I think for that reason tulikuwa tuna spend more time. Okay, whenever tulikuwa nje tulikuwa nje, but whenever tulikuwa indoors tulijipata most of the first day tulikuwa tunajipata most of the time tuko kwa room yangu.
Kwa room yake, yeah.
So we play cards to make content, tunafanya nini. So most of the time
And also the TV room ilikuwa huko juu kwa room yake.
most of the time TV room ilikuwa huko kwake. So Georgiana angeenda kuwatch hapo, akichoka anakuja ama aone TikTok noma arush kwa room yangu anionyeshe arudi kuwatch nini.
Nakuja kwa room yake. Yeah.
So tulikuwa tunajipata sana kwa nini.
Yeah.
So the first day tulikaa kwangu after kumaliza episode, tukakaa kwa hiyo room mpaka kitu I think
Ilikuwa late.
kitu saa 9 ama saa 8, si ndio? And then Georgiana was like, hey, me I'm sleepy.
Yeah.
So akaenda Akaenda kulala kwa room yake.
Mm-hmm.
So the next day sasa ndio tunaelekea hapo polepole. Najua mnajiuliza hii kitu, msiforward, msiforward.
Kunaendaje?
So the next day sasa ndio tukaamka. I think mliona hiyo episode tukifanya spending the day with us in the morning, si ndio?
In the morning.
Hiyo morning routine.
Mm, yeah. Uh-huh.
Ilikuwa morning routine ama spending a day with morning with, hata sikumbuki kidogo.
Oh my God. What my God. Ilikuwa morning routine.
Usijali vile umetoka kutravel. Georgiana amechoka guys.
Mm. Yeah.
Ndio maana tunafanya hii episode usiku because mchana alishindwa. Niliwaambia Georgiana ikikataa imekataa. Yes, she doesn't force.
Uh-uh. Nilikuwa nasema najua you're waiting for the episode lakini imekataa.
That's why mimi nawapenda sana nikawashughulikia hiyo episode ya kwenda kumpick because amngepata episode jana.
Guy, juu kama hakungekuwa na hiyo.
So hiyo tukafanya hiyo episode ya spend the morning with us nini nini, tukachill for the entire day. Tulifanya episode ingine kweli, I'm not really sure. Then same thing happened the next night, playing cards, listening to music, tuna vibe nini nini.
Mm.
So this specific, the second night, tuna interchange ndio stories zikae ni kama zina nini, zikae ni kama mtu mmoja anapanga.
So we've come back for the second night, no?
The second night usiku sasa.
The second tulishoot.
I'm not really sure, but after activities zote
No, I think tulishoot the other the like fourth night ama usiku, I can't remember. So umefika wapi? Unajua umeniacha hanging.
after hapo like usiku wa manane, like tushacheza cards nini nini.
Mm-hmm. Oh yeah, okay. So msanii akaniuliza, niseme msanii akaniuliza, like, do you mind sleeping over?
Yeah.
Considering the fact that I slept at his place and I like nothing happened, so hakuna kitu ish ati about sleeping there. So akaniambia like, do you mind, like,
Naweza jitetea. Nijitetee nikiwa pande gani?
hebu sema mbona uliniambia
Nijitetee nikiwa hii pande ama hii pande? Nijitetee nikiwa pande gani?
hapo pali huko.
So the thing is, I wanted, no, I want, unaisemaje?
Why did you want me to sleep with you? Yeah, why did you want me to sleep with you?
Not sleep where? Hebu tumia Kiswahili vizuri.
You wanted me to sleep with you.
Where?
Mtu atachukua hiyo kapata.
Mtu anachukua hiyo part. Wanakuanga wa wicked. Listen, the thing is, mi nilikuwa na test G. Because the thing is, listen, here's the thing. The truth about this was, alikuwa shalala kwangu hiyo siku ingine and alikuwa shaona like literally nothing happened.
Mm. Mm. Mm.
So nilikuwa zile za, does this girl still trust me?
Yeah, no.
So nilikuwa like, sasa tunakaa tumeshinda kwa hii room nini nini, mbona ifike saa 9 ati sasa nataka nikwambia, you can just nini, unaenda na akakuwa like, it's all right.
Mm. Si ulale tu. Mm. Mi nikasema sitaki kumwambia no.
That's ujinga. So akalala. So that was like the second time nilimuona asubuhi vile anakaanga akiamka.
Yeah. Second night.
So the second night. The third day, like hiyo awkwardness ilikuwa isha kufa kufa.
Yeah.
The third day awkwardness ilikuwa isha kufa kufa. But sasa on this third day ndio naweza taka huyu atueleze kwa muktadha wa dondoo hii ni nini kilichoendelea kwa siku ya tatu.
Mm-hmm. What was that man? Sasa guys, on this, okay.
Jugoja, jukwaa ni lako. Leo ni siku ya Kiswahili kitukuzwe. Jukwaa ni lako.
Asante sana. Oh, unaitwanga?
Mtukufu.
Mtukufu Rais. So nilipo
Endelea tu. Kienda hivyo hii episode itakuwa 3 hours.
So it's now the following, it's now the third day, okay?
The third day, siku ya vacation.
Yeah, good vibes. Sasa, mind you guys, let me tell you something that you people didn't know. Msanii offered, msiseme ati mimi ndo nilimwambia ama nini ama nini.
It was only right for me to do that, by the way.
Yeah, he was like, because you're the one paying for the vacation, mimi please per food, please acha ikue on.
Because sasa imagine ningebebwa tu kama ngamia, nimekaa hapo, ni transport nimelipiwa, room nimelipiwa, food pia.
Mbona takangi hivyo?
So mimi kwa like at the least I can do, sawa utalipa rooms na nini na nini na nini, mimi I'll cater for food.
So it's like, hey, acha mimi. Yeah. So, imefika around lunch times, no?
Ngoja kwanza. Kuna kitu umeruka. We did an episode after tumeamka hiyo siku ya pili ulilala kwa room yangu, eh.
Nimeruka nini? We did. About Oh!
Truth or dare?
Kai, truth or dare. We did the truth or dare. Na sasa truth or dare. If you watch that, I feel like that is the most performing video we have on this.
Because I think sasa chemistry ilikuwa ishafika huko. Like hakuna sasa kuogopana.
Ilikuwa sasa imeingiana ikaingiana. So, it's funny how
Yeah, but then that's the like the most performing video.
That's the most. Yeah. So it's weird. Sahi mtu anasema, "Oh, so tukiwatch video mlikuwa mmelala pamoja jana."
Eh, nilikuwa naona hizo comment.
That was the truth. So we did all that, ni nini tukafanya, tulifanya hiyo na did we do any other? We did probably, but sasa at ikafika around
But let us unajua kuna watu wanaweza ona hii kitu vibaya. Let us clarify one thing. Tukisema tulilala pamoja, it is not what you guys think.
Sleeping in the same room.
Just sleeping in this room.
That's what you say.
Literally sleeping, not aendelee.
Hizo vitu mnafikiria. Msanii ni wa gospel. Sawa.
Sikia. Endelea, usitry kuexplain.
Plus, I feel like, babe, now that we're talking about this, I feel like Wanda really wanted to prove a point. Prove a point in line with we can sleep together and nothing happens. Like, I think you really wanted to.
But like it's a conversation we've ever had.
Yeah.
Yeah, like unaweza lala na msee.
Ndo nasema you really wanted to prove that point.
Okay, if hivyo ndo ulichukua sawa tu.
Mi naiona hivyo saizi. Juu, no touching, no nothing. Sasa, mind you, it's imefika around lunchtime and Wanda is supposed to order food. Tulikuwa tuna stay, Quickmart was just around the corner. So anytime we would want food, we would just like order na inaletwa na bike or whatever. So this particular time Wanda orders food. A rider, so mi sijui nilikuwa nafanya nini, either nilikuwa hiyo side ya pool ama I can't remember. I see a rider ameingia na this rider has flowers. Okay? Mind you guys, hata haikuni hate ati these flowers may be mine ama maybe, like that was not even in my head because we all know Msanii. Msanii is not the was okay. Msanii was not the romantic type of guy. So at a time niliona hizo flowers, it did not hit me hata kidogo that this can be mine ama whatever. So he went akachukua food nini nini, tukakula, tukashoot episode ya I think swimming ama in the afternoon, you remember?
Yeah.
Yeah, so kwa pool pia mlikuwa mnaona vibe.
Pia kwa pool vibes, top top.
Ilifika pahali hadi Wanda ananiambia, "Kai, we," so I think nilikuwa nimemface. It's like, unajua huu umekaa unaniface hivi hadi unasahau tuna shoot. Like it was
Jojana. Kai yake Mungu.
umechoka na uja travel.
Nimeamka saa 9 na nikanyeshewa mara mbili.
Unaenda saa 9 anaendea bibi, we Mungu Baba.
Ehe.
So tulikuwa wapi? Una confuse kitu.
Maua. Mimi ama wewe?
Wewe juu na yawn. You want to go and wash your face?
Maua. Okay. Endelea.
So maua na usikawie. So but vile nimesema guys, we all know Msanii is not the romantic type of guy. I couldn't hit that this may be my flowers. Oh, he got food, tukakula, tukafanya episode ya pool. It was good vibes, akinibeba, like it was just giving. Ushaiona wasee wenyewe imefika pahali hadi sisi, he'll talk about his part, but ilifika pahali mimi mwenyewe I'm like, okay, what is this? Like, but back in my head I'm asking myself questions like, this is actually a bit more than the friendship that we've been having always, because tumekuanga na friendship, tumezoeana I guess, but hii yenye sasa body inakuwa into contact, I'm putting on a bikini, we are so like hivi, it was kind of giving me some ideas in my head. Okay, So tuko hapo swimming. After that ikafika usiku. Ehe, kuja uendelee hapo.
I don't know. Ngoja nakaa kidogo tu.
Eh. Du, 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 du. Eh, du, du, du. Umeona fit yangu?
Unakumbuka
Eh.
nikikuuliza
Niuliza?
sema leo mimi ndio nilikuwa busy kwa hii episode. Unakumbuka nikiuliza? Na hiyo kitu nilikuuliza kama mara tatu. I think episode ya Truth or Dare na episode ya swimming.
Uliniuliza nini?
Nikikuuliza, are you sure when we get back home, watu walikuwa wanatutaka ama the potential still, unakumbuka?
Oh yeah, we'll still be.
After hivi watu wakiona tuna behave hivi, unakumbuka?
Because guys, if Kabali, it's sasa this thing is so natural. We don't even like see wenyewe.
Like ina
So maybe later on when I watch the video, time to na edit, then go like, oh my god, hapo kwa swimming tulikuwa too extra. Why was it like hizo little two? Mbona niangalie hivyo?
Ah, endelea.
Sukule, mbona hujaniletea banana?
Ni nini mbaya na wewe? Unakuanga sawa kwa kichwa kweli?
No. So.
Meza kwanza, so aje na kuna mandizi kwa mdomo.
Unaweza ongea?
Oh.
Sawa.
Ongea.
So, unani confuse. Tumefika wapi?
Na hapo mahali nakuuliza.
Meza kwanza.
Mahali nakuuliza. Mahali nilikuwa nakuuliza.
These people are actually still with their picture. That's why I was saying ilifika pale sisi wenyewe when we were watching the video while editing, we were like, hey, this is a bit too extra and stuff.
No.
So ni usiku tuko kwa TV room huko juu.
Yeah, tulikuwa kwa TV room. Tushamaliza kukula.
Tushamaliza kula, it's just vibes, we're just seated. Sijui tuko tuna watch movie ama I can't remember. Music or movie. Ehe, take over.
So, mi nikaacha Georgiana kwa TV room, nikaenda kwa room yangu. Nikamtext. Leo nakaa mtu chill na kuplay cards ama? Akaniambia, ah, mimi na vibe hapa kwa, nakumbuka alikuwa anafanya TikToks, actually hizo TikToks ziko huko. Niambia mimi na vibe hapa kwa TV room kidogo and then later on ndaingia live.
Yeah.
Ah, nikamwambia by the way umenipea idea, hata mimi nimeboeka pia mimi ndaingia live.
Simu yako na charge.
So tutadeal nayo baadaye. So kidogo kidogo I think mimi ndo niliingia live wa kwanza. Kidogo kidogo nikaona ikaniletea notification Georgiana pia ako live. So watu wangu wananiambia, ah, si mko na G place moja, because everyone by then alikuwa ashajua tuko vacation pamoja, staycation or whatever.
Ndio.
So kuna G nini, tunawataka pamoja. Kumbe pia yeye on this other side pia anaambiwa na watu wake, mbona msijoin mkwe live nini?
Wanapea pressure, yeah.
So si mimi nika decide.
Because hadi nakumbuka walikuwa wanasema kuna hiyo echo. Yeah. So we opted we're going to go live on my phone first and then his phone. And that's what happened. Tukaenda live, tuka vibe, tukaenda kwa live yake, tuka vibe.
Hapo tu kwa TV room.
Nakumbuka hadi watu wa live yako wakikupea dare, ukakataa kufanya dare, wakasema wewe ni mtiaji. Unakumbuka? Because they were giving some kind of extra dares and one was, no wonder is kind of reserved.
Hizo.
I was like, ish, tuendi live, tuendi live. So we ended the live and take over.
Tukaend live. I think hii part next one ndo nafaa useme. Because to me itakaa a bit.
But nataka kuelewa what made you, aya, let me just say this, what he did first.
Okay. Okay.
So we are there seated. See, tukamaliza live, the guy akaenda kwa room and then he comes, okay? So mi mtu amekuja na amebeba flowers.
Ehe. Usiseme hata kitu nilisema, mimi nataka kujua what nini ilikuja kwa akili yako. More so now that we know that this, mi unajua I didn't know this part, alikuja kuniambia baadaye. But amesha admit that she saw these flowers. So ni nini ilikuja kwa akili yako?
Niliona hizo flowers kwanza nikaanza kucheka juu niko like, ai, sisi ni zile flowers niliona na ule rider ile time. But again, unajua mtu if you see a guy walking towards you with flowers, inafai kuringie kitu kama lovey-dovey. But guys, me, it was not ringing that, because I have known Wanda for the longest and Wanda is not that ati that romantic. So nilikuwa nashindwa hizi flowers ni za content ama ni za nini? I was not getting it right. So he comes there and he's like ati
Na sitaki kusema kitu nilisema.
okay.
Mimi nataka tudwell hapo kwa what ni nini ilikuja, ama ushatuambia, ama ushasema everything that went through was going through your mind.
Exactly what is going through in my mind is that I'm not expecting anything. Kulikuwa, of course, kuna hiyo aspect ya it's giving romantic kind of vibes, but najiambia, G, don't go there. Don't think in line with that, because that is not it. Wanda is either playing a game ama Wanda either wants us to do content with these flowers. Like me, hata kenye iliring kwa akili yangu the first time was just content. Juu unatokea juu usiku, tushafanya live, watu wamechoka.
Ilikuwa around midnight.
If you were to give me flowers, at least give me flowers during the day ama time tumechangamka hapo saa 1, saa 2. Tumechoka live, we're tired, I'm vibing. Kidogo kidogo mtu ana walk in na flowers. I'm like, what is this? What are the flowers for? Na mbona unaleta flowers saa 8 usiji saa 6 usiku? Why? Why did you do that? Why didn't you bring the flowers earlier?
The thing is, hiyo time, I don't know kama mmesikia guys, nilisema nilitext G nikamwambia, so are you coming? Juu vile nimewambia tulikuwa tumezoea, kumezoea like hivyo tuna hang out sana kwa room yangu because mine was the better.
Oh, hiyo ndio time ulikuwa unataka kunipea flowers?
It was kind of superior compared to hers.
So ungenipea flowers kwa room yangu?
Unaelewa? Kwa room definitely.
Oh my love.
So nikamwambia,
Usijaribu kupanguza. Don't you dare. Endelea. Fanya hivyo.
so
Fanya hivyo. Fanya hivyo. Lick your lips. Are you cheating on me? Lick your lips. Lick your lips, babe, tuendelee. Thank you. Umechoka. Na nimetoka ushago leo na umechoka.
Naweza endelea, unajua tu unachanganya bro.
Sawa.
So when nilikuwa na mtext, nilikuwa nataka kuja and then tumalizane hizi kwa room. But sasa yeye alikuwa na other plans.
Nipe flowers kwa kitanda. I didn't know there were flowers.
So nikadodge. Hata ndo nimwambie pia mimi naingia live, nilikuwa ile ni by two time ndio akimaliza, but it wasn't meant to be that late.
Oh.
Ilikuwa ndio iko in the evening hours after tumekula, but me I was thinking of hapo kitu 8 9 ish, unaelewa?
8, 9, yeah. Would have made sense.
Sasa juu sasa imagine ningelala na hizo flowers nikupea asubuhi kama zimeyeyuka.
Ingekuwa awkward.
Unaelewa? Inge make sense. So ilikuwa
But mimi na feel ungenipea hizi flowers before. Around 7.
hiyo ilikuwa planned hiyo.
That was a poor strategy.
I think by now unajua mimi ni unaona vile unaongea kama nini.
Okay, it is. Kama unataka kunitusi kwa watu.
So I have a suggestion. I have a suggestion. Because the next part sasa ndio tunaingia place juicy ikipanda tempo inapanda ikipandanga.
This is the most This is the most juicy part.
Okay? From flowers tukipanda juu.
Juu hapo ndo tunataka kuexplain why these flowers are in the picture and what happens after the flowers are given to me.
So ndo nasema ndio hii video isiende sijui 3 hours.
And yeah.
Let's call this part 1.
Yeah.
So from flowers kuendelea juu ikuwe part 2.
Part two.
How unaonaje?
No. You know my guys there.
Iko sawa? Sawa. Kare.
Oh, ni choke.
Naweza kupenda eh.
Hebu choke me.
Hey.
Unajua nilikuwa nimekawia.
Okay.
Like nifanye hivyo, nifanye.
Kwani mimi nishai nani alikuwa na kuchoke?
Nifanye.
Nani alikuwa na kuchoke?
Kwani mimi nakuanga
Ndo.
Ndio useme umekawia.
Ai, si watu hata wasichana hufanyiana hivyo.
Mia, sijaiona. Anyway, tuonane part 2, mjue who said what, who.
Why the flowers were given, how they were presented, if the guy is romantic. This is the most juicy, juicy, juicy part.
Ai! Ai!
Twende turuke part 2, guys.